Ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na leo tutakuwa na breakdown ya movie nyingine kutoka ulimwengu wa MCU, na si nyingine itakuwa Guardians of the Galaxy volume ya kwanza. Na wabongo wengi sasa huwa hawaikubali movie, ila binafsi Guardians of the Galaxy ni moja ya movie bora kabisa ambayo naikubali ndani ya ulimwengu wa MCU, na mara nyingi huwa naifananisha na movie ya Pirates of the Caribbean. Yani ndani ya Pirates of the Caribbean tuna bahari ya Caribbean na vile vile kuna visiwa mbalimbali pamoja na nchi mbalimbali. Ila kwa upande sasa wa Guardians of the Galaxy tuna galaxy na vile vile kuna sayari mbalimbali pamoja na vimondo mbalimbali. Na hizi movie zote sasa zilikuwa zina maharamia, na maharamia ndani ya Pirates of the Caribbean kwa lugha ya mashenzini tulikuwa tunawaita Pirates, na vile vile maharamia ndani ya Guardians of the Galaxy tulikuwa tunawaita Ravagers. Na hizi movie zote mbili zilikuwa zina nguvu ambazo za kawaida. Yani kwa mfano katika movie ya Pirates of the Caribbean mara nyingi huwa tunadili na magic, na kwa upande sasa wa movie ya Guardians of the Galaxy tulikuwa tunadili na sayansi pamoja na teknolojia. Na kama tunavyosema sasa ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza kuwa there is a fine line between magic and science. Kwa hiyo sasa kama uliupenda ulimwengu wa movie ya Pirates of the Caribbean, basi bila shaka utaupenda ulimwengu wa Guardians of the Galaxy. Na kama jina linavyosema sasa Guardians of the Galaxy, yani walezi ndani ya galaxy. Kwa hiyo movie yetu kwa ujumla sasa ilikuwa inahusu story ya wahalifu ambao walibadilika na kuwa walezi ndani ya galaxy, yani short waliungana na kuitetea galaxy. Na kiongozi wa ile kundi la Guardians of the Galaxy hakuwa mtu mwingine, alikuwa mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Peter Quill. Kwa hiyo tunaweza sema sasa hii movie yetu ya Guardians of the Galaxy volume ya kwanza, tukiachana na kuwa introduce member wote wa Guardians of the Galaxy, ila vile vile ilikuwa ni story ya Peter Quill. Na je, hii movie ya Guardians of the Galaxy volume ya kwanza ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu ya Vibandaumiza na kuweza kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na thini yetu ya kwanza kabisa inatupeleka ndani ya dunia mnamo mwaka 1988, na kwa mbali kabisa tunasikia mziki au miziki ya miaka 80. Na ni kipindi ambacho sasa tunakutana na Peter Quill akiwa bado mtoto mdogo. Na kwa bahati mbaya sasa mama yake mzazi na Peter Quill alikuwa kitandani akikaribia kukata roho. Na hapa sasa kuna kitu kimoja cha muhimu cha kukinoti, yani mama yake Peter Quill kabla ya kufa kwake kuna kitu kimoja alikuwa akisema, na alikuwa akisema kuwa baba yake na Peter Quill alikuwa ni malaika. Je, ni kweli baba yake na Peter Quill alikuwa ni malaika? Hii kitu tutajua vizuri ndani ya movie ya Guardians of the Galaxy volume ya pili. Ila in short sasa Peter Quill alikuwa ni nusu binadamu nusu alien. Na huyu alien sasa, je, alikuwa ni kiumbe cha aina gani? Haya majibu tutajua katika movie inayofuata. Na kwa bahati mbaya sasa mama yake na Peter Quill anafariki dunia. Na Peter Quill sasa kwa hasira kubwa anaamua kukimbilia nje ya hospitali, na nje ya hospitali sasa kuna ndege kutoka nje ya dunia inatokea na kumchukua. Na hii ndege sasa ilikuwa ni ndege ya maharamia AK Ravagers kutoka ndani ya Galaxy, na hii ndege ilikuwa ikiongozwa na mharamia mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Yondu Udonta. Na Yondu sasa alikuwa ametumwa na baba yake Peter Quill kuja duniani kumchukua Peter Quill. Na kwa nini sasa baba yake na Peter Quill aliamua kumtuma Yondu kuja kumchukua mwanae Peter Quill? Majibu haya maswali tutajua vizuri ndani ya movie ya Guardians of the Galaxy volume ya pili. Na pia sasa ndani ya movie ya Guardians of the Galaxy volume ya pili tutajua kwa nini Yondu aliamua kumlea Peter Quill na kwa nini hakumpeleka kwa baba yake Peter Quill. Na kwa wale washikaji sasa ambao walifanikiwa kucheki TV show ya What If, tunafahamu kuwa Yondu alifanya mistake baada ya kuja ndani ya dunia, badala ya kumchukua Peter Quill alimchukua T'Challa kutoka Kingdom of Wakanda.
At the wrong time. As fate would have it, at that very moment, a Ravager spacecraft was arriving on Earth to abduct the spawn of the Celestial Ego.
Cool.
But in this universe, Yondu outsourced the assignment to his subordinates.
Na kuhusu TV show ya What If, hii kitu tutakutana siku nyingine. Na movie yetu sasa inatupeleka miaka 26 baadaye katika sayari moja hivi ilikuwa inaitwa Morag.
Na kipindi hicho sasa Peter Quill alikuwa ni mmoja wa maharamia wakubwa sana ndani ya Galaxy, na jina lake la utani lilikuwa linaitwa Star-Lord. Na Star-Lord sasa alikuwa ameingia ndani ya sayari ya Morag kwenda kutafuta kifaa kimoja hivi kilichokuwa kinaitwa Orb. Na kwa bahati mbaya sasa, baada ya kuingia ndani ya sayari ya Morag, anakutana na wanajeshi wa jamii moja hivi inayoitwa Kree. Na kama ulicheki sasa review yangu ya Captain Marvel, nadhani utakuwa unajua vizuri hii jamii ya viumbe wanaoitwa Kree. Na hawa wanajeshi wa Kree sasa walikuwa wakiongozwa na mwanajeshi mmoja hivi wa Kree aliyekuwa anaitwa Korath. Na cha kustaajabu sasa, hao wote walikuwa wanakitafuta kifaa kinachoitwa Orb. Na swali la kujiuliza sasa, je, kwa nini watu wote ndani ya Galaxy walikuwa wanakitafuta kifaa kinachoitwa Orb, na ndani ya Orb kuna kitu gani hasa? Majibu haya maswali tutajua baadaye. Na kwa bahati nzuri sasa Star-Lord anafanikiwa kuwadhibiti ya wanajeshi wa Kree na anatoroka na ndege yake hii inayoitwa Milano akiwa pamoja na hiki kifaa kinachoitwa Orb. Na safari yake sasa ilikuwa inampeleka katika mji mmoja hivi unaitwa Xandar, ambao huu mji sasa ulikuwa ni mji mkuu wa empire moja inayoitwa Nova, na nia yake sasa ilikuwa ni kumtafuta mtu wa kumuuzia hii orb. Na ni kipindi ambacho sasa Yondu alikuwa akimsaka Star-Lord aka Peter Quill, kwa sababu kipindi hicho Peter Quill alikuwa ameamua kujitenga ndani ya hili kundi. Na ubaya zaidi sasa mikononi mwake alikuwa na kifaa hichi kinachoitwa Orb, na ni kifaa ambacho ndani ya Galaxy watu wote walikuwa wakikitafuta. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Yondu anaamua kuweka bounty juu ya kichwa cha Star-Lord aka Peter Quill. Na kwa kuongezea mafuta kwenye moto sasa Ronan the Accuser naye pia alikuwa akimsaka Peter Quill aka Star-Lord, na nia yake kubwa sasa ilikuwa ni kuipata hii orb. Na hapa sasa ndo tunapata hinti kwa kipindi hiki sasa Ronan the Accuser alikuwa akifanya kazi pamoja na Thanos. Na plani sasa ya Ronan the Accuser ilikuwa ni kuipata hii orb na kumkabidhi Thanos, na Thanos kutumia jeshi lake kwenda kuumaliza huu mji unaoitwa Xandar ambao ni mji mkuu wa Empire inaitwa Nova. Na hapa tunagundua kuwa yani kizazi na kizazi hii jamii ya Kree ilikuwa na vita na watu kutoka Nova. Ila kwa sasa kulikuwa na mkataba wa amani kati ya watu wa Kree pamoja na watu wa Nova, na hiki kitu sasa hakikumfurahisha Ronan the Accuser. Yani alikuwa anahisi sasa wenzake wa Kree walikuwa wamemsaliti. Kwa hiyo sasa inamaanisha kuwa ndani ya Galaxy kuanzia sasa Ronan the Accuser alikuwa anajulikana kama gaidi. Na hapa pia ndo tunakutana na watoto wawili wa Thanos wa kufikia. Mmoja alikuwa anaitwa Nebula na mwingine alikuwa anaitwa Gamora. Na hizi karakta mbili sasa za Nebula pamoja na Gamora ni moja ya karakta muhimu sana ndani ya ulimwengu wa MCU, na wataplay part kubwa sana ndani ya ulimwengu wa movie za Guardians of the Galaxy. Na bila shaka sasa Nebula pamoja na Gamora ni wadada ambao walikuwa wanachukiana sana, ila kubwa zaidi sasa walikuwa wanamchukia baba yao wa kufikia anaitwa Thanos. Na baadaye sasa ndo tunaingia ndani ya Xandar, mji mkuu wa Nova Empire, na tunamuona Star-Lord hapa alikuwa akijaribu kuuza hii orb, ila kwa bahati mbaya sasa huyu broker baada ya kujua kuwa hii orb ilikuwa ikitafutwa na Ronan the Accuser anaamua kukaa pembeni. Na baada ya Star-Lord sasa kutoka nje ya hii ofisi ya broker anakutana na Gamora. Na Gamora mpango wake mkubwa sasa ilikuwa ni kuiba hii orb kutoka katika mikono ya Star-Lord. Na hapa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Gamora pamoja na Star-Lord. Na ni muda ambao sasa tunakutana na Rocket Raccoon pamoja na Groot. Na hawa wote sasa walikuwa ni bounty hunters, yani walikuwa wako pale kwa ajili ya kumteka Peter Quill aka Star-Lord na kumpeleka kwa Yondu. Kumbuka Yondu sasa alikuwa ametangaza bounty juu ya kichwa cha Peter Quill. Na kwa kuongezea tu, huyu Rocket Raccoon alikuwa ni kiumbe kimoja hivi ndani ya Marekani ambacho kinaitwa Raccoon, na kwa bahati mbaya sasa alikuwa amekuwa modified genetically pamoja na cybernetically. Na kwa sisi sasa watoto wa Santi Kayumba tunavyosema genetically modified, tunamaanisha kuwa huyu raccoon alikuwa amebadilishwa katika level ya chini kabisa ya seli za kibiolojia. Na tunavyosema sasa cybernetically modified, tunamaanisha sasa huyu raccoon alikuwa ameingizwa vifaa vya IT na vya kiroboti. Yani in short, cybernetic inamaanisha kitu chochote kile ambacho kipo connected na electronics au issue za IT. Na hii story nzima ya Raccoon sasa inatoka pati moja kubwa kabisa ndani ya movie ya Guardians of the Galaxy Volume 3.
Na katika hizi purukushani sasa hawa viumbe wote wanne wanakamatwa na polisi ndani ya Xandar na kuwachukua moja kwa moja na kuwapeleka katika jela moja hivi inayoitwa Kaylin. Na huko sasa ndani ya jela ya Kaylin ndo anakutana na mchizi mmoja hivi aliyekuwa anaitwa Drax the Destroyer, na tunajifunza kuwa sasa familia nzima ya Drax the Destroyer iliuawa na Ronan the Accuser. Na inasemekana sasa Gamora alikuwa anafanya kazi chini ya Ronan the Accuser. Na hii kitu sasa baada ya kuingia ndani ya jela ya Kaylin, wafungwa wote walikuwa na mpango wa kumuua Gamora, na mmoja wapo alikuwa si mwingine, alikuwa ni Drax the Destroyer. Ila kwa bahati nzuri sasa Peter Quill Star-Lord anafanikiwa kumconvince Drax kuwa njia pekee ya kumuua Ronan the Accuser ni kumtumia Gamora. Na hapa pia tunafahamu kuwa Gamora alikuwa amemsaliti Ronan the Accuser. Yani mpango mkubwa wa Gamora ilikuwa ni kuchukua hii orb na kuipeleka katika mji mkuu wa Xandar chini ya Nova Empire. Na nia yake kubwa sasa ilikuwa ni kuzuia mauaji ya watoto pamoja na familia ambao walikuwa wanafanywa na Thanos pamoja na Ronan the Accuser. Yani kwa stori fupi tu, Thanos ndiye mtu ambaye aliua wazazi wa Gamora na aliamua kumteka Gamora kipindi hicho akiwa msichana mdogo. Alimkuza, alimlea na kuamua kumbadilisha kisayansi, na Gamora alikuja kuwa mmoja wa wauaji wakubwa sana ndani ya galaxy. Na hii ishu sasa ya Gamora kufanya kazi chini ya Thanos kama muuaji ni ishu ambayo Gamora alikuwa akiichukia sana. Na baadaye ndo tunakutana na Thanos kwa mara ya kwanza ndani ya movie yetu ya Guardians of the Galaxy volume ya kwanza. Na tunaona hapa alikuwa akimchimba mkwara Ronan the Accuser kuhusu kushindwa kwake kuipata hii orb. Na swala la kujiuliza sasa, je, ni kwa nini Thanos alikuwa akitafuta hii orb kwa udi na uvumba? Majibu ya maswali tutayapata hapo baadaye. Na ni muda ambao sasa Nebula pamoja na Ronan the Accuser wanaamua kuchomoka sasa ndani ya hiyo ofisi ya Thanos na kuelekea moja kwa moja katika jela inaitwa Kaylin. Na tukirudi sasa katika jela ya Kaylin, kwa msaada wa Rocket Raccoon, memba wote hawa ambao walikuwa ni marafiki wanafanikiwa kutoroka. Na wanafanikiwa kutoroka kwa kutumia spaceship ya Peter Quill ilikuwa inaitwa Milano. Na kwa upande mwingine sasa Ronan the Accuser baada ya kutia miguu ndani ya jela ya Kaylin, kwa bahati mbaya wanawakuta watu wote muhimu walikuwa wametoroka. Na ili kuondoa ushahidi sasa wanaamua kuua watu wote ndani ya jela, yani kuanzia wafungwa hadi mapolisi wenyewe. Na kwa upande mwingine sasa Guardians of the Galaxy walikuwa wanaelekea katika sehemu moja hivi inayoitwa Nowhere. Na nia yao kubwa sasa ilikuwa ni kumtafuta mnunuzi wa hii orb. Na huyu mnunuzi sasa kwa mwingine alikuwa na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Taneleer Tivan aka The Collector. Na kwa kuongezea tu, hii Nowhere ilikuwa ni fuvu la kiumbe mmoja ndani ya galaxy anayeitwa Celestial. Na asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanaishi ndani ya Nowhere walikuwa ni wachimba madini. Yani in short sasa watu wengi waliamua kuingia ndani ya lifuvu kwa nia ya kuchota ubongo pamoja na majimaji mbalimbali ndani ya hiki kichwa cha Celestial. Kumbuka Celestial ni moja ya viumbe wenye nguvu kubwa sana ndani ya galaxy. Na baada ya kukutana na Collector sasa tunagundua kuwa kumbe hii orb ndani yake kulikuwa kuna kitu kimoja hivi kinachoitwa Infinity Stone, na Infinity Stone ambayo ilikuwa humo sasa ilikuwa inaitwa Power Stone. Na kumbuka sasa kipindi cha hii movie inatoka kilikuwa ni kipindi cha Infinity Saga, na kwa sasa tumehama kutoka Infinity Saga na kuingia katika Metaverse Saga. Na hapa bila shaka sasa ndo tunapata jibu kwa nini Thanos alikuwa akitafuta hii orb. Yani nia yake kubwa sasa ilikuwa ni kuipata hii Power Stone ambayo ilikuwepo ndani ya hii orb. Na kwa wale wana sasa ambao walicheki movie za Avenger, tunafahamu kuwa nia kubwa ya Thanos ni kucollect hizi Infinity Stone zote sita na kutengeneza kifaa ambacho kitaangamiza nusu ya ulimwengu ndani ya galaxy. Na tukifika katika review ya movie ya Avengers Infinity War, nadhani tutaelewana vizuri. Na kuhusu ulimwengu mzima wa Infinity Stones, hivi vitu tutavidiskasi siku nyingine. Na kwa kuongezea tu, Collector alikuwa ni pimpu fulani hivi, yani tukiachana kucollect vitu mbalimbali vya thamani ndani ya galaxy, pia alikuwa anamiliki wanawake mbalimbali, na wanawake sasa walikuwa na wanawake ambao hawana furaha. Na tunaona hapa mmoja wa wanawake alijaribu kuchukua hii Power Stone kwa nia ya kumwangamiza Collector. Ila kwa bahati mbaya sasa hii Power Stone ilikuwa na nguvu kubwa sana, yani ilimuua huyu mwanamke na vile vile kusambaratisha mjengo wote huu ambao ulikuwa unamilikiwa na Collector. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Drax Aliamua kupiga simu kwa nia ya kumuita Ronan. Kumbuka sasa Drax nia yake kubwa ni kumuua Ronan the Accuser ili kulipiza kisasi kwa ajili ya familia yake. Na Gamora sasa baada ya kuona nguvu kubwa ya Power Stone anaamini kuwa hii Power Stone ikiingia mikononi mwa Ronan the Accuser itakuwa ni jambo baya sana ndani ya Galaxy, na anasuggest sasa njia pekee ya kuilinda hii Power Stone ni kuichukua na kuipeleka katika mji mkuu wa Nova Empire unaoitwa Xandar. Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho Ronan the Accuser anaingia na jeshi lake ndani ya huu mji unaoitwa Nowhere. Na kama tulivyotarajia sasa Ronan the Accuser anafanikiwa kumpa kichapo kizito Drax the Destroyer. Na kwa upande mwingine sasa Nebula anafanikiwa kuipata hii orb baada ya kuilipua ndege ambayo ilikuwa inaendeshwa na Gamora. Na mwili wa Gamora sasa ulianza kuelea ndani ya galaxy. Na kama unajua vizuri mambo ya physics pamoja na mambo ya galaxy, au kama ulicheki movie kama Interstellar au movie tamu ya kibabe inaitwa Gravity, nadhani unaweza kujua vizuri kuwa ndani ya galaxy ni sehemu moja ya hatari sana, na njia pekee sasa ya Star-Lord kumuokoa Gamora na kujiokoa yeye mwenyewe ni kumtumia Yondu Udonta. Na kwa bahati nzuri sasa Yondu Udonta pamoja na Ravager wenzake wanafanikiwa kumwokoa Star-Lord pamoja na Gamora. Na kwa upande mwingine sasa baada ya Ronan the Accuser kuipata hii orb, anagundua kuwa ndani ya orb kuna Infinity Stone, na Infinity Stone ambayo iko ndani ya orb haikuwa nyingine, ilikuwa ni Power Stone. Na hii kitu sasa ilimpa kiburi Ronan the Accuser. Na Ronan the Accuser sasa alikuwa akiamini kuwa kwa kutumia Infinity Stone atakuwa na uwezo wa kuuangamiza huu mji wa Xandar ambao ni mji mkuu wa Empire ya Nova, na vile vile akaamini kuwa kwa kutumia Power Stone anaweza kumtafuta Thanos na kummaliza. Na kama tulivyotarajia sasa Nebula kwa sababu ya chuki baba yake wa kufikia anaitwa Thanos anaamua kuungana nguvu na Ronan the Accuser, na safari yao sasa ya kutoka makao makuu ya Ronan the Accuser na kwenda moja kwa moja katika makao makuu ya Empire ya Nova inayoitwa Xandar ilianza mara moja. Na kwa upande mwingine Peter Quill aka Star-Lord anafanikiwa kumconvince Yondu kujiunga na kundi lao kwa ajili ya kupambana dhidi ya Ronan the Accuser kwa ajili ya kuulinda mji unaoitwa Xandar. Na baadaye Rocket Raccoon, Drax pamoja na Groot wanajiunga na Guardians of the Galaxy ndani ya ndege ya Yondu, na plani ya jinsi gani ya kuulinda mji wa Xandar unaweza kufikiriwa mara moja. Ila kiuhalisia sasa kulikuwa hakuna plani, na njia pekee sasa ilikuwa ni kuwa contact maafisa wa mji wa Xandar kwa Ronan the Accuser anakuja kuuvamia mji wao. Na kweli serikali ya Empire ya Nova ndani ya mji wa Xandar walikubali kwa shingo upande, na wakaandaa majeshi kwa ajili ya kulinda anga yao dhidi ya ndege au spaceship ambazo zilikuwa zinaongozwa na Ronan the Accuser. Ila kwa bahati mbaya sasa Ronan the Accuser anafanikiwa kuingia ndani ya ardhi ya mji wa Xandar chini ya Nova Empire. Na kiukweli mpambano ndani ya mji wa Xandar ulikuwa ni mzito, na tunaona kuna sini hapa Groot alipoteza asilimia 99 ya mwili wake baada ya kuokoa Guardians of the Galaxy baada ya ndege au spaceship ya Ronan the Accuser kuanguka juu ya uso wa mji wa Xandar. Na njia pekee sasa ya kuishinda hii vita ni kumuua Ronan the Accuser. Na je, watafanikiwa vipi kumuua Ronan the Accuser? Na njia pekee sasa ilikuwa ni kufanya juu chini kuiondoa Infinity Stone aka Power Stone katika mikono ya Ronan the Accuser. Na kweli baada ya Star-Lord kumwadaa Ronan the Accuser kwa kutumia mziki, Rocket Raccoon anafanikiwa kuiondoa Infinity Stone katika nyundo ya Ronan the Accuser. Na kumbuka sasa Star-Lord aka Peter Quill ni nusu binadamu nusu Celestial. Kwa hiyo sasa hii Power Stone ilivyotua katika mikono yake aliweza kuihimili kwa muda mrefu. Na baada ya kuungana nguvu sasa na memba wengine wa Guardians of the Galaxy, kwa pamoja wanafanikiwa kumuua Ronan the Accuser kwa kutumia hii Power Stone. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Ronan the Accuser ndani ya ulimwengu wa MCU. Na pia ulikuwa ni mwanzo wa Peter Quill pamoja na wenzake kutoka wahalifu na kuwa memba muhimu sana ndani ya Galaxy wanaojiita Guardians of the Galaxy, yani walezi ndani ya Galaxy. Na kwa upande mwingine, kama tulivyotarajia sasa, madhumuni makubwa ya Yondu Udonta kuparticipate katika hii vita na kuiokoa Xandar chini ya Nova Empire ilikuwa baadaye kuipata hii orb pamoja na Infinity Stone. Na Peter Quill aka Star-Lord ili kuzuia Infinity Stone kuwa mikononi mwa Yondu Udonta, anaamua kumtrinki Yondu Udonta na kuiondoa Infinity Stone na kuweka mdoli ndani ya hii orb. Na Guardians of the Galaxy sasa kwa pamoja wanaamua kuichukua hii orb pamoja na Infinity Stone na kuwakabidhi Nova Empire.
Na kutokana na ushujaa wao sasa memba wote wa Guardians of the Galaxy wanaachiwa huru na kuondolewa mashtaka yote ambayo waliyatenda na ambayo yaliyosababishia kuingia jela inayoitwa Killeen. Na baadaye sasa ndio tunapata information kuwa Peter Quill ni nusu binadamu na ni nusu kiumbe mwingine ndani ya Galaxy. Ila kwa hapa tulikuwa hatujui hicho kiumbe ni kiumbe gani, ila ndani ya movie ya Guardians of the Galaxy volume ya pili tutajua hicho kiumbe kilikuwa ni Celestial. Na tunaona hapa Nova Prime ambaye ni kiongozi wa Nova Empire anawashukuru memba wote wa Guardians of the Galaxy, na memba wa Guardians of the Galaxy wanaendelea na safari yao. Na kama tujuavyo sasa, pati kubwa ya movie ya Guardians of the Galaxy volume ya kwanza ilikuwa ni miziki ya 80. Na mama yake Peter Quill sasa muda mwingi alikuwa anatumia cassette kurekodi nyimbo mbalimbali kwa ajili ya mwanae huyu Peter Quill. Na kwa sisi sasa ambao tulikuwa katika miaka ya 90, cassette ndio ilikuwa habari ya mjini. Na movie yetu sasa ilikuwa na post credit scene mbili. Ya kwanza ilituonesha kuwa Groot yupo hai na tutamuona katika movie zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na ya mwisho sasa ilitupeleka ndani ya Nowhere, na huko tunakutana na Collector pamoja na mbwa anaitwa Cosmo pamoja na Howard the Duck. Na kama tunavyofahamu sasa, hizi karakta zote zitaplay part kubwa ndani ya ulimwengu wa MCU, especially huyu mbwa anaitwa Cosmo. Na huo sasa ndo ulikuwa mwisho wa review yetu ya movie yetu ya kwanza ya Guardians of the Galaxy, na baadaye nikipata muda nitakuja na movie ya pili ya Guardians of the Galaxy. Stay tuned.